I mean, I just can't.
Babe, I'm supposed to be with you, not her.
Hiyo hadi si betrayal, sijui ni nini. You're supposed to be with me, but you slept with her. Unajua vizuri ni mgonjwa.
It was a mistake, babe. A one time thing.
A mistake kulala na ilikuwa mistake. Ma nini?
Zi mi si rapist, babe.
Wataka kwenda kulala naye ni kwa hiyo nyumba ama ni shida yako?
Zi. Sasa nalaje shwali na uko hapa, babe.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel here you educate to entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, it's a fine afternoon, very sunny from this side of Africa, and if you are quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different days, throughout different episodes, how to survive in marriage, when to quit, and how to just live life. Sitaki kuongea mengi sana. It's a very fantastic moment we're having here, though not a very good one. But you all know how painful it was, especially the last time when I was meeting the two guys here. But nikasema, let me take my time. I want to understand the sister pia kuja on board to discuss shida ni yepi, because this is not a strange story. We've seen in many occasions such things happening. We don't want to judge them. We want to have a conversation with them. And I will always start with the victim, who is Madam hapa. And maybe she'll narrate to me her story with the boyfriend and the sister, the connection. Ndio tukafika pali tuko huku, na sijawaita vitu, tumekuja kuongea kama watu wakubwa na maheshima tu. So tafadhali tu, I'm requesting you kama unaweza tuambia tu your story with your guy and your sister, vile mlitoana hadi pali mmefika leo.
Okay. I've been staying with this guy for like it's almost 1.5 year, a year. Yeah, it's almost 1.5 a year. Tumekuwa tu sawa, hatujakuwa na issues. Yeah, we've been good. He works, I work. Although simsumbuangi. Most of the things I do sort alone. Yes, sijai msumbua with anything. So I have a sick sister from Siaya actually. We're from Siaya. Sickle cell anemia, kuna sickle cell anemia. Angeweza kukaa home na mom while she was. So mama kaona amlete Kenyatta, at least napate matibabu from here because there it's kinda good. Venye alikuja, we tried talking to my relatives, our aunts from Karen. Wengine wakasema she's a burden, hawezi kaa na yeye. So mimi ndo nilazimika nikae na yeye. And I remembered there's a promise I gave my father before he died. I'll take care of my sister and I'll never let her go because tuko tu wawili, si ni watoto wawili. I'm the first born, she's the second born, hatuna mwingine. So ni sisi wawili and our mother, hivyo tu. So I took her in venye alikuja Kenyatta, nilimchukua nikastay na yeye, ninampelekanga check up like after every 2 weeks, mpeleka check up because she's so sick. Saa zingine ye ulia morning, like hayuko tu sawa totally. I love her, nampenda tena sana. Hadi anajua what we've been through together. Ni mimi ndo hulipa bills, hufanya every hospital bills, kila kitu. It's actually on me. And she knows pretty well. Anafaa kuwa form 3 by now. Though hiyo ugonjwa ilimtoa shule kiasi. So amekuwa akienda, anarudi, anaenda, anarudia tena, anarudi, hawezi kaa consistently shule. So tukaamua tuwakae home for the time being. Then that's where wakaamua afanye kenye alifanya na huu jamaa. I don't know what led them to doing that actually. Because mi hupea huyu jamaa kila kitu. Sijai mnyima. I've never done anything wrong. Anaweza kuambia. If it's sex, if it's my body, I give him everything, totally everything. So, sijui mbona he went and slept with my sick sister. She's sick tena sana. Actually, I do blame my husband. And I was so hurt. Nadia anajua.
Shida ni gani? Uko na bibi ya mrembo, ukasema tu unataka kufagia the whole family.
Ah, si hivyo. Ndio mimi pia makosa iko yangu. Na babe, ningependa unisamehe. Najua nilikosea, na pia nasema makosa iko yangu.
Things actually happen, hata mi sikutarajia kitu kaa hiyo itatokea. But things tu zili happen hivyo. Casually, hata I never expected. Cause nakumbuka hiyo siku, sister yako alinipigia akaniambia nimlete matunda. Sasa si mimi nimeenda nimechukua matunda, nimeleta kuja kufika mlango nikapata mlango imefunguliwa. Mi kufungua mlango nikapata sister yako alikuwa na masturbate akiwatch porn. Unaona sasa? So mi kumuona na masturbate na anawatch porn, nikaona haina haja masturbate na mimi niko hapa na yeye pia ni binadamu. Nikaamua tu acha nimsaidie. Cause yeye pia ni binadamu na alikuwa na needs zake. Kwa vile anasemanga anakuanga needy hajakuwa na mtu, so nikaona tu nimsaidie. But najua nimekosa, nilikuwa naomba babe,
Achana na mimi.
kama unaweza nisamea cause siwezi imagine losing you. I really love you so much. Hata hiyo kitu niliregret after kufanya. But naweza sema I'm very sorry. From the bottom of my heart, babe. I can't imagine losing you and living without you. I love you so much. Na siwezi taka kukupoteza, babe. Na hiyo siku najua kama si yeye, kenye ilifanyika ingefanyika. That's why nakuomba tafadhali, if you can find it in your heart to please give us another chance, babe.
Na umemaanisha nini ukisema ati sasa hukutaka, alikuwa anataka usaidizi?
Tafadhali.
Kwani kazi yako ni kusaidia mabibi za watu na watoto wa watu?
Ah, sio bibi wengine. Sasa unajua huyu nilimpata ako hapo. Hata wewe pia ni mwanaume bro. So hebu imagine umekuja tu umepata msichana na nani ana watch porn akimasturbate na wewe uko hapo.
Yaani mtu yote akiwatch porn kwa hapo wewe watoto na watu.
Ah ah, si mtu yoyote. Pia niliamua kumsaidia yeye juu najua situation yake. Na considering pia niliona venye ni relative, nikaamua tu acha nimsaidie. Sikujua kitu itafikia hapa. Kulikuwa tu ni kitu ifanyike chini ya maji once. It was a mistake once tu. Sikutarajia itatufikisha hapa. Which hata ningejua singefanya.
Tena niulize baby girl. Baby girl, mambo.
Poa.
What happened? Ama what has been happening?
So, first of all, nitasema sorry. Nilifanya vibaya. But this is what happened. Nilipigia bwana sister yangu nikamwambia kama anaweza niletea matunda. Mimi kutoka nikuwe mdogo nimesuffer na hii ugonjwa. Nimekuwa chini hadi saa ingine naogopa kama iko mtu anaweza nipenda isipokuwa sister yangu. Vile bwana sister yangu alinipata niki watch movie. Sijui anasema porn, siku watch porn. Ni ile part ya movie ile wanafanya zile mambo zao. Si mi, of course I have feelings and nikaanza ku masturbate. Nikamwambia, nikamuentice hadi tukafika hiyo part ya we had sex with him. And vile tulimaliza kufanya hiyo mambo, nilisikia vibaya kwa moyo wangu, nikasema mbona nimefanya hivyo na sikuwa nifanye hivyo. Nikashangaa nitaanza aje kuambia sister yangu na ni mimi niliitikia, hakuni rape ama hakunifanyia ni mimi tu niliitikia. Na nimesema nimefanya makosa na naweza taka nisamehewe cause hiyo ni makosa kubwa cause singe interfere na singeingililia kwa marriage ya mtu to have sex with another person na ni wa sister yangu, so nimeitikia nilifanya makosa na ningependa ni forgive.
Au unadhani hiyo makosa ulifanya ungejiforgive? Ingekuwa ni sister yako amefanya na sister yako ndo mdogo, ungemforgive?
Ingekuwa ngumu juu hiyo ni makosa kubwa, hiyo huwezi, lakini naweza tu mforgive. So hadi mimi I'm a human na nakosea, na hiyo situation yote I'm sorry.
Hii ndio sasa najua. Baby girl, wewe ndio unakaa na hao watu wawili, wewe ndio unajua zaidi.
You know, this young lady who calls herself my sister, anajua what we've been through. Na her being human, yeah, she's human. Lakini hata yeye, she can't forgive such a mistake. And I cannot forgive her. Mi siwezi msamehea. First of all, mama juu hizi vitu zenye zimehappen zote. Mimi nilijitolea nikae na yeye. I didn't know she can go to an extent ya kulala na bwanangu. Sikujua mimi. Na anajua, nyamaza.
Babe ni
Na anajua what we've been through together.
Anajua kila kitu. She knows really well. Anajua background venye iko. Hata sasa akirudi home, anarudi home kufanya nini? Ataenda hosi aje? So unajua kila kitu wewe. She knows totally everything. So hapa she's here claiming to ask for forgiveness. Hakuna forgiveness nampea. She did what she did. Maybe they deserve each other, sijui.
Usiseme hivyo babe.
Aki pole. Mi kwanza, I'm sorry. Najua siwezi hadi jilipia bills, siwezi hadi jipeleka hosi, ni wewe tu nakuhitaji. Naweza taka tu unisamehe.
Uko na huyu, he'll take care of you.
Babe, si mimi niko na wewe.
Usiniongeleshe. He'll do everything. Atafanya kila kitu nilikuwa nakufanyia. Si anafanya kazi. He works. Anaweza kusatisfy venye ulikuwa unataka. Ushainiambia unataka boyfriend mimi? Have you ever said a thing? Ulale na bwana wangu then useme you are human. Ulikuwa unataka kusatisfy yourself too. Sasa ako hapa atakulipia bills. He'll do everything. Venye mlikuwa mnatakana mtaendelea.
Babe, mimi sikumtaka.
Tafadhali nisamehe.
Ni yeye alinientice. Si unajua ni wewe napenda babe, na siwezi taka kukulose.
Unanipenda? Well, you go to an extent of sleeping with my younger sister.
I did not sleep with her, babe.
She's still a teen. Hadi inaweza kuwa rape case.
Si umesikia alisema alinientice babe.
Alikuentice. Then you fell for it. Uko hapa saying you love me. Hii ndo mapenzi.
Babe, hata mwanaume yoyote angenani.
Mwanaume yote, so you are covering your mistake by kusema mwanaume yote anaweza lala na msichana. Hukujua ni mgonjwa, hukujua ni sister yangu mdogo ukilala na yeye.
Sijasema hivyo babe. Actually skipped my mind babe.
Hakuna.
Na sasa baby girl nikuulize, wewe mwenyewe uko pregnant. Wewe pia uko pregnant?
Eh,
How many months?
sijui juu hadi sijaangalia but nimemiss period zangu for 10 days.
10 days.
Mm.
Na huyu ako pregnant. So bro, what are you planning to do with these kids? Because apparently Mungu ameamua kukubless heavily this year.
It's a blessing. Ni laana. So itabidi umeabort. Sasa na hiyo uchumi Nairobi nani analea watoto wawili?
So unajua the nini ya kuabort vile ni riski. Na akiabort akufe.
So unajua
Ni time ulikuwa unaenjoy, ulisema wewe kama mwanaume huwezi acha, ulikuwa unasaidiana.
haiwezi kufa. Sasa yeye na ugonjwa wake atalea hata mtoto kweli? But akiamua kulea mimi nitamsupport, bora tu nibaki na sister yake. Ni sister yake ndio napenda.
Hiyo ni ya kwanza, sitaki kuamua, mimi siwezi kukuamua. Yeye ndiye anaweza conclude atuambie.
Najua mingi nimefanya. I've been through a lot na watu wawili. Yeah, they know that really well. So mimi forgiving you asidhani I'll just hiyo nyumba yenye walikuwa wanataka, they'll have it. They'll just have everything. Walikuwa wanatakana ni sawa.
Useme hivyo babe.
Walikuwa wanatakana.
Ilikuwa tutakane.
And by the way, she's not aborting. She's not aborting the kid. She's keeping it. So ukimlalia ulijua anaweza shika mimba, si ni msichana? She's keeping the pregnancy. Utamlea, I'll take care of my kid. Lakini huyu wako utalea.
Babe,
You'll just have everything. You'll have her. I may just can't.
I'm supposed to be with you, not her.
Hiyo hadi si betrayal, sijui ni nini. You're supposed to be with me, but you slept with her.
It
Unajua vizuri ni mgonjwa.
was a mistake, babe. A one time thing.
A mistake kulala na ilikuwa mistake. So one time thing turudi ulalange na ndio ikuwe mistake kubwa ama.
Siwezi rudi kulala na yeye babe.
Hii siwezi nisamehe, mi sitarudia. Hadi naweza piga magoti.
What will that change? Ita change nini? Ita change nini Val after sleeping with my man? Ita change nini? Si uko na mimba? Si uko na, usiniambie umemiss your period, sio ni mimba.
Sasa nitaenda wapi bana?
Hautaenda pahali, you'll just remain with him. Si anaweza kulipia bills, anaweza fanya kila kitu, atakupeleka hosi. You'll just stay with him. Mi siwezi, siwezi.
I don't want to stay with her. I want to stay with
Sasa mimi nataka mkae pamoja vile mlikuwa mnatakana kasiko.
babe, hatukuwa itakana. So before mlete I never knew sasa nilimtakia wapi surely.
I can't do this, I'll just leave.
Bro, siwezi kukusaidia. Excuse.
Usiseme hivyo babe. Babe, please. Babe. Aki babe.
Bana, wewe ukikichusia tu peke yako. I can't protect you anymore.
So, nisaidie hata kumwongelesha.
What do I tell?
So vate sister kumwongelesha juu makosa yote ilikuwa yako.
Kosa yangu kwani huku?
Mimi siwezi.
Na ungefanya hivyo ningelala na wewe.
Babe. Babe. Babe.
Nika.